Asante sana. In studio, we do have Mohamed Hemed Gonga. He runs a recruiting agency. It's known as Ashraf Recruiting Agency. Mohamed, good morning.
Good morning to you, madam.
How are you doing?
I'm fine.
Karibu sana.
Asante sana, madam.
I want us to start with, there's a story here on, this is Facebook.
Yeah.
There's a post on Facebook from Honorable Gathoni Wamuchomba, Member of Parliament.
Yes. Githunguri.
Yes, and she says that from the streets of Saudi Arabia to back home successfully, thank you Hunja Wahunja and the State Department of Diaspora for your help and support. Josephine Wanjiru Mumbi from Nanyuki left the county to Saudi Arabia as a house manager in 2021, having signed a contract. Unfortunately, she was deceived to run away. Homeless and in distress, she lived a beggar in the streets with a baby and looked abused both mentally and physically. And she says, caution to our girls seeking employment in Arabian countries. When you sign a contract, you must abide by the terms. Also ensure your agent is legally licensed to deal with eventualities. Mohamed, we've had instances where we've seen stories of our girls or people going to work abroad, right, in different countries, and it's
Naam. Yes.
Middle East too.
yes, especially in the Middle East, right?
Yeah.
And we've not had very good stories. Most of the times people hear instances where somebody gets frustrated, there's loss of life, right?
Yes.
Why are we seeing this happening? What is it that is in this contract that is not so clear to the girls?
Okay, thank you, madam. In fact, my name is Mohamed Hemed Gonga, a director of Ashraf Agency.
Yes.
But I would like to speak in Kiswahili because some of my people, they have to understand what is going on about that things.
Tafadhali.
Ya tunapambana kweli na hizo changamoto za wasichana, wakati mwingine tukiwapeleka alafu wanapata kukimbia, na hii inatokana na kuna baadhi ya wasichana ambao washatangulia kusafiri katika hizo nchi na wao washawahi kukimbia na mapema sana, so that wanajaribu kuwa convince watu ambao wanaenda Saudi Arabia.
Naam.
In fact, kuna wengine wao wana communicate na hao wasichana before hawajasafiri, so that wakifika kule wanaendeleza communication zao na inakuwa rahisi sana kukimbia. Lakini kulingana na sisi kama agency, contract inaongea kuhusu miaka 2, na kukiwa kuna issue yoyote ambayo itapambana na msichana ambayo itakuwa ni issue sensitive sana, huwa kuna namba ambazo tumewekea katika contract zetu za government na wanastahili kutu communicate, na pia huwa tunaita wazazi wao pia kabla wasichana hawajasafiri ili tuweze kupata namba za next of kin wa wasichana ambao wanasafiri, so that kutokeza issue yoyote ile ya kibinadamu, either msichana analalamika hajalipwa, hajakula, anapigwa, alipwi mshahara, vitu vingi kama hivyo, huwa tuna communicate na ofisi yetu ya huku na ofisi yetu ya kule, alafu tunatafuta haki kwa msichana na anaweza kusaidika. Lakini ni challenge sana kwa wale wasichana ambao tayari wanaondoka kutoka huku Kenya wakiwa wameweka aim ya kuwa wakifika kule watatoroshwa na wale ambao wametoroka ili wakafanye kazi huko nje, na huko nje kuna mabalaa mengi sana, so that wakati msichana amepata hizo challenges kule nje, ndio hurudi tena kwa watu wa media kule akalalamika kuwa kuna 1 2 3 4. Lakini ukifuatilia kihaki na sheria ya serikali ambayo imetuwekea, hakuna msichana ambaye anasafiri na akapata mtihani bila sisi kama agent kumsaidia. So that hao ni wakora ambao tunajaribu pia kuwatafutia means za kudeal nao. Tunajaribu sana na tuna vikao vingi ambavyo tunaweka na chairman wetu wa Mombasa, Mr. Juma ambaye anajaribu kutafuta ni njia gani tutakabiliana nao wasichana na serikali ya upande wa pili ili tuweze kuondoka katika lawama zile za wasichana ambao wanatulaumu sisi kama agent.
Mohamed, unasema kwamba msichana akitoka Kenya aende kule nchi gani wanaenda?
Yes. Saudi Arabia.
Aende Saudi Arabia. Akifika pale kuna wasichana wengine wanamsaidia kutoroka.
Kuna wasichana ambao wametoroka kitambo sana Saudi Arabia, wao wanafanya kazi nje, wafanye kazi kwa masponsors wao.
O, sasa wakifika wanatoroka kwenda kufanya kazi kwingine.
Wale wenye wako Saudi Arabia wanajaribu kucommunicate na wasichana ambao wako. Unapata kwa mfano kama mimi kwangu Ashraf Agency, msichana anakuja na kuambia mimi nataka kwenda Saudi Arabia Jeddah.
Naam.
Mimi nataka kwenda Saudi Arabia Jeddah. So that hata ukimconvince kuna Dammam, kuna miji tofauti, lakini yeye ana insist anataka Madina ama anataka Jeddah ama anataka Riyadh. So that ukimwona mtu wa hiyo design ni kumaanisha kuna communication, wana communicate, of which akishukia mji mwingine atakorogeka na hao wenzake kwa sababu wanaenda na hizo locations. Pengine labda ukishukishwa Jeddah kwenda mahali kama Dammam ni almost kilomita 300 ama 600. So that yeye hata afford kwenda huko, lakini akishukia kule mji ambao mwenzake yuko pale itakuwa ni rahisi, wanakuja wanamchukua, wanamkimbisha.
Naam.
Yeah.
Contract inasema nini?
Contract inasema msichana anastahili kufanya kazi kwa sponsor wake kwa muda wa miaka 2, na akimaliza contract ya miaka 2 anakatiwa tiketi anarudi Kenya. Either anaweza kusema hataki kurudi tena ama akuje vacation alafu bado tena arudi kwa sponsors wake.
Naam.
So contract iko wazi kabisa, lakini wengi wa wasichana mara nyingi hawafuatilii kusoma contract yao. Yeye bora tu anataka ile kazi ama anataka kwenda kukimbishwa, yeye atatoka tu bila kusoma hiyo contract.
Haya.
Na sasa niseme nime sign contract.
Yes.
Sawa. Nikaenda pale umesema Saudi Arabia.
Yeah.
Nikaenda Saudi Arabia, contract inasema 2 years.
Yes.
Kabla nimalize 2 years nimeona huyu employer wangu ananitesa.
Ndio.
Naam, hakuna chakula.
Ndio.
Siwezi communicate na watu kutoka nyumbani. Nafaa kufanya nini?
Yes. In fact kuna utaratibu mwingi ambao tumeweka. Labda niseme hizo era za kusema msichana hawezi kucommunicate na watu wake kwenye contract hakuna. Contract yetu sasa tunavyoongeleshana ni msichana anabaki na simu yake na ana communicate na watu wake. Hizo wakati za nyuma tulikuwa na hizo challenge kwa sababu wasichana walikuwa wanapokonywa simu. Lakini sasa kwa contract pia tumeiweka kuwa wasichana wanabaki na simu zao so that kukiwa na issue yoyote ya kibinadamu wanaweza kucommunicate na watu wao. Si rahisi sana kupata msichana pengine amepokonywa simu. Na basi pengine kama itakuwa imetokea msichana amepokonywa simu ni kwa sababu afanye kazi yake, lakini ikifika time ya kumaliza kazi anaregeshwa simu. Kwa sababu kuna wengine pia wanatumia hiyo nafasi vibaya. Labda anaweza achiwa simu akakuwa yuko busy kuliko kazi yake. Hiyo ni one of the challenge. Sasa boss anakuta instead of kuvunja ile sheria ya kuwa msichana achwe na simu yake, tunaichukua anafanya kazi kwa kile kipindi chake cha kazi, lakini kipindi chake pia cha kupumzika anaregeshwa simu yake. Ili aweze kucommunicate na watu wake.
Kama mtu ana run agency, hii Ashraf Recruiting Agency, ni nini mmeweka, mikakati gani?
Yes.
Yeah, uko vizuri, yeah?
Mkakati, yes. Ni mikakati gani?
Mikakati ndio.
Wacha. Ni mikakati gani mmeweka, agency yako imeweka kuhakikisha kwamba nikifika pale sitadhulumiwa mimi?
Mimi kama director wa Ashraf Agency tumeweka mikakati katika ofisi yangu kuwa msichana yoyote ambaye anakuja kwa ofisi yangu kwanza lazima kuja na mzazi wake, either one of the relatives, either mzazi wake, babake, mamake na family wote ambao ni members wake wa karibu, so that wale kwanza wajue kama ni ofisi gani ambayo inamsafirisha msichana wao. Hiyo ni one of the policies ambayo tumeweka kwa ofisi yetu. Nyingine ni lazima pia tupate namba ya simu ya either au mamake, hiyo family member, tupate namba yao ya simu so that tutakuwa tuna communicate hapa before, na tutakuwa tunawapatia utaratibu wa kuwa in case tukiwa mnamhitaji huyu na mnamkosa, mnatucommunicate sisi kwanza, kwa sababu kuna uwezekano pengine msichana labda hapatikani yeye kwa simu akiwa kule kazini na vile ambavyo ni mbali. Sisi tuna urahisi wa kumpata bosi wake, tumwambie tunamtaka msichana kwa kipindi fulani, anataka naongea na wazazi wake. So kuna utaratibu ambao tumeweka kwanza, na pia tumeweka utaratibu wa kuwa msichana ili aweze kuona pengine ni katika moja ya kumsukuma katika maisha yake, tumemwekea sheria kuwa akitaka kurudi Kenya atajikatia mwenyewe tiketi. Tumetengeza mikakati ya kuwa at least aone ni kitu ambacho anastahili kukizingatia ili kiweze kumbadilishia maisha yake, kwa sababu wengi wanaosafiri si kwa sababu ya furaha, wanasafiri kwa sababu ya mitihani ya maisha. So that tukimfanyia vitu kizembezembe, inafika mahali anapata nafasi ya kutoroka kufanya vitu ambavyo havipendezi. Of which mwisho wa siku atataka kurudi nyumbani na malengo yake ya maisha ambayo amefanya mpaka safiri yatakuwa bado hayajakamilika.
Okay, na nyi pia mnaenda kule, niseme kama agency sasa, mnaenda kule Saudi Arabia kuangalia, kuchunguza kwamba hapa penye tunaleta Miriam kuko sawa. Mnafanya investigation kama hiyo?
In fact umenipata wakati mzuri kwa sababu mimi nimeingia juzi Jumamosi kutoka Qatar. I was in Qatar na nimetembelea baadhi ya wasichana wangu wale ambao nilikuwa na nafasi ya kuwapata, kwa sababu pia kutembea Saudi Arabia ama Qatar, unless huo umeorganize mapema na ofisi yako ndio uweze kuona utapata watu wangapi kuwaona, kwa sababu hatusafiri kwa sababu ya kwenda kuangalia wana shida gani, tunasafiri kwa sababu ya kazi. Lakini pia kwa sababu ni watu ambao tumewasafirisha, tunajaribu kuwapitia ili at least waone na jinsi wao ambao wamewasafirisha pia bado hata wakitembelea katika hizo nchi bado wanatembelea, ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwao, pengine wanapitia challenges gani, ndio tujue tutawasaidia vipi. Yeah.
Mohamed,
Yes, boss.
kama vile umevyosikia hapo kwa hiyo post ya Mheshimiwa Wamuchomba pale chini amesema kama unataka kusafiri fuatilia kwa wale ambao kwamba wako licensed.
Yes. Yes.
Ashraf, right?
Yes.
Ni vitu gani ambavyo kwamba nitajua kwamba huyu agent ambaye kwamba ananisafirisha mimi, nitajua kwamba huyu kwanza ana leseni, anatambulika na si mkora.
Yes.
Ni viko vigezo ambavyo kwamba nikitaka kujua kwamba Ashraf, sisemi Ashrafu ni mbaya,
Nishakuelewa mheshimiwa. Yes.
najuaje hiyo?
Kwa ufupi kuna utaratibu mwingi ambao umewekwa. Kwa mfano kama serikali mpaka kufikia sasa imechapisha baadhi ya agency ambazo wamezifunga kwa sababu ya kesi za ukora. Hiyo iko katika portal yao. Ukigoogle utaona, ukiingia kwenye hizo nani app utaona. Na pia kuna agency ambazo ziko pia kama zile agency ambazo hazina cases za ukora katika serikali pia ziko. Na ili wewe ujue kama Ashraf Agency ni genuine, Vibali vyake viko sawa. Pia kwenye hiyo certificate yetu, huwa certificate tunaziweka pale in front of hiyo reception. Ukiingia utaona vibali vimepangwa pale. Kuna zile za organization ambazo tuko na organization zetu kama Kapea, kuna ASMAC, alafu kuna hiyo kibali ya yenyewe certificate yenyewe, recruiting agent certificate yenyewe ya NEA, alafu bado kuna pia karatasi zingine ambazo watu tunaziweka pale kuwalaitia customer kuwa hivi vibali ambavyo viko hapa vinanithibitisha kuwa mimi ni agency halali ambaye inaweza kusafirisha mtu bila shida. Lakini kwa kufuatilia ili ujue kama hii agency ni ya ukora ama si ya ukora, ukiingia kwa portal ya NEA utaziona hizo agencies ziko pale zimeandikwa, na ili at least mwenye kutaka kusafiri anaweza kujua. Na iwapo kwa mfano mtu hawezi kujua kama zinaangaliwa vipi, pia ana uwezo wa kutuuliza na tukamwelezea.
Okay.
Kwa hivyo utaratibu umewekwa na serikali, na pia sisi wenyewe kama Ashraf, ukitaka tunakwambia, ukitaka mahali popote ulizia. Ulizia kuhusu Ashraf iko vipi. Ni kama vile unaenda kutafuta bibi, naomba uulizie kwanza tabia zake ziko vipi. Ni mfano kama huo.
Ulizia kwanza bibi ukoje. Okay, so tukiachana na hilo, wale ambao kwamba wanapitia madhila, vile Mira mambo kwamba alikuwa anazungumza na ukataja kwamba kuna baadhi ya wale ambao kwamba tayari walishakimbia huko, lakini wale ambao wako huku anakwambia nataka kwenda Jeddah, nataka kwenda Madina na mji gani mwingine maarufu na Riyadh, hiyo na Dammam, hiyo ni miji ambayo kwamba inafahamika na wengi wako huko.
Na Riyadh ama Dammam.
Nyinyi ni kitu gani ambacho kwamba mnakifanya ukijua kabisa huyu kwamba anataka kwenda Riyadh, anataka kwenda Dammam, anataka kwenda Madina, lakini huko unajua kuna hao wakora? Hakuna kitu chochote ambacho kwamba mnakifanya kwa nyinyi huku pamoja na serikali na wale kule pamoja na serikali ya kule kuhakikisha kwamba hawa walaghai wanaondosha, manake inaharibu jina, inaharibu sifa, alafu kuna watu ambao kwamba wanaumia kama huyu amekonda vibaya sana na kumbe bado tena alikuwa na mtoto.
Siku hizi kuna network ya kazi, na nikupe tu mfano mdogo wa mimi mwenyewe binafsi. Mara nyingi mfano mzuri nautoa mimi mwenyewe. Msichana amesafiri, na kabla hajasafiri nimekwambia kuna utaratibu ambao tunachukua hapa na pengine na wazazi wake na family members wake wote, na tunamwambia kabisa, kwa mfano ukienda, apart from kuwa utakuwa uko kazini, shida ambazo utapambana nazo zote utatueleza na tutakusaidia, lakini ukitoroka sio makubaliano yetu. Ukitoroka sisi hatuko kwenye msaada huo, kwa sababu kutoroka ni paka tupate communication yetu ya sisi na ofisi, ofisi nayo kule itafutane na serikali. Kuna vitengo fulani ambavyo vimetengwa kutafutana nao wezi. In fact mwaka jana watu wengi sana walisakwa. Kulikuwa kuna misako ya wasichana ambao wamekimbia wanaishi kwa mitaa, walisakwa na wakapatikana, wengine wamezalishwa wanaregeshwa. So sisi kama mimi kama Ashraf Agency na organization yetu ya Kapea, kuna utaratibu ambao tunaofanya na kuna mikutano ambayo tutaifanya hivi karibuni ya kuona apart from kwa serikali ya kule uwasaka wale kawaregesha, sisi tutapatana vipi na serikali yetu kuwaonesha kuwa hawa wasichana tunawasafirisha kwa njia ya halali, lakini wao wenyewe ndio uzumu mawazo ya kwenda kukimbia na kwenda kufanya ukora. Kwa sababu mimi kama mimi naweza nikasema hata mchawi huwezi kumjua kama ni mchawi. Akiamka asubuhi amevaa vizuri huwezi kumjua. Na hata mtu ambaye amekuja ofisini na nia mbaya hauwezi kumjua kama huyu msichana amekuja na nia mbaya. Of which akisafiri ndio ataonesha makucha yake ya kuwa yeye kumbe ilikuwa nia yake sio hiyo, nia yake ni hii. So sisi kama agency wa Mombasa ama agency wa Kenya, kuna utaratibu na chamani wetu. Sisi tuna organization mbili hapa Kenya. Kuna Kapea na kuna ASMAC. Hizo organization huwa zinatuleta karibu kupambana na masala kama hayo. So wakati masala yanatokezea, ndio viongozi wetu katika hizo organization huita vikao, tukajaribu kuona tutasaidiana vipi. Kuna wakati mwingine tunakuwa vikao mpaka na wabunge, tunajaribu kuraise hizo issue za kuwa serikali tusaidie kwa namna gani. Kwa hivyo nafikiri kikao kinachokuja labda litaongelewa, alafu tutapata suluhu yake. Lakini pia ni jambo ambalo pia sisi tunatukera kwa kuwa msichana anakuja na hajitambulishi kama yuenda kukimbia, hajitambulishi kama yuenda kule akapigana na bosi wake, hajitambulishi kama yuenda kule kwa nia zake zingine mbaya. Kwa sababu tushapata wasichana walikuwa wamefanywa misako last year, wengine walikuwa paka na watoto. Ushaona msichana wewe umemsafisha kama mfanyikazi, anarudi anakuwa na mtoto, amezaa na mtu kule Saudi Arabia. So unakuta hayo malengo yao wako nayo vifuani mwao, haifai.
Hiyo haifai. Kwa nini?
Kwa sababu umeenda kikazi. Ni wale ambao wametoroka, tunamaanisha wale wasichana ambao wametoroka. Kwa hivyo kumaanisha ukienda huko kwa street kuna vitu vingi wanafanya, ambapo vitu hivyo ambavyo wanafanya kwa
Contract inasema sifai kuwa na relationship.
hapana, contract haisemi kwa usiku na relationship, lakini kama umeandikwa ufanye kwa sponsor wako kwa 2 years contract, ndio mbona upate mtoto?
Naam. Mbona nisipate?
Kwa sababu hapo ni pazuri.
Mohamed, ngoja. Mbona nisipate? Unajua ndio maana tunafaa kuangalia contract. Tuangalie hii contract, tuseme hii contract inasema nini?
Ikispecify sifai kuwa kwa relationship, sifai kuwa na mwanamume, ina specify vitu kama hizo.
Okay, I specify kwa ufupi, lakini pengine nikuulize wewe kama wewe.
Naam. Naam.
Labda tuseme wewe umesafiri na imefika mahali umetatizika huku na huku mpaka umeenda kupata mtu ukafanya relationship naye na mwisho wa siku ukapata ujauzito.
Naam. Naam. Naam.
Labda tukuongelee kama mjamzito katika kazi yako.
Naam. Naam.
Na kwa sponsor wako pengine anaweza kuchukuliaje umefika mahali unataka kutapika vitu kama hivyo, umefika mahali roho inaenda mbio, kwa sababu mjamzito unakutana na vitu vingi sana ambapo siamini kama sponsor atakukubalia wewe useme mimi leo niko na nani nataka kujipumzisha, na yeye amekuleta kule kwa sababu ya kazi, akuruhusu ukajipumzisha wakati anataka kazi zake zifanye.
So tunasema katika hii kazi ya kwenda kule nje, katika hii kazi, without it kwa contract, tunafaa kujua kwamba mimba haikubaliki.
Yes. Yes. Mimba haikubaliki.
Without it kwa contract.
Without hata isipokuwa kwa contract, lakini mimba haikubaliki.
Sasa hata ukiwa pale, ukifika pale alafu upate mimba, 'cause hata saizi nikifanya kazi niseme niko na mimba, niko na leave, si ndio?
Ndio.
Kuna maternity leave alafu nitarudi.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hawa wasichana wakienda pale wanajua.
Wanajua kama hawastahili kuwa na mimba, na in fact pia ni one of the nani watu tunawaelezea kuwa hii kitu hata kama pamoja inakuwa haiko kwa contract, lakini kinachokupeleka pale ni kazi. Kwa haturuhusu mahusiano yoyote ya kazi, kwa sababu kuna wale ambao huhatarisha maisha yao wakifanya ngono na either na sponsors wao ama hata na watoto wa ma sponsors wao. Baadaye Waarabu wana tabia ya kuwa hawataki watu weusi, pengine vitu kama hivyo hutokezea hujuma ambazo wanahujumi wale wasichana mpaka mwisho wa siku wakakosa amani yao. So that ni vizuri ukizingatia kazi yako kwa sababu ya usalama wako. Na tabia ya wivu ni tabia ya wanawake wote ulimwengu mzima. Pengine labda akijua yule mama wa mwenye nyumba kuwa msichana huyu wa kazi analala na bwana yake, kuna vile ambavyo msichana hatakuwa na amani. Kwa hivyo the best thing ni msichana ajiheshimu kuwa ameenda kwa sababu ya malengo yake fulani, na mwisho wa siku amalize contract yake ya miaka 2 arudi. Hatusemi ati haruhusiwi kufanya ngono, ushaelewa? Lakini kwa njia ambayo itakuwa inamletea madhara, basi hakuna haja ya kufanya hiyo mahusiano na mtu mwingine yoyote.
Haya, tukizungumzia sababu wewe ni you are a recruiting agency, si ndio?
Yeah. Yes, yes.
Tumezungumzia wasichana wenye wanafanya kazi nyumbani sana.
Yes.
Kuna kazi zingine pia?
Tumezigawanya hizi kazi katika njia karibu mbili ama tatu. Tunaita domestic ni hiyo kazi ya nyumba, na professional hizi kazi zingine za nje, ambapo mara nyingi professionals huwa tuna kesi nyingi sana, kwa sababu nani offer letter ikija, mtu akisha sign contract yake, akifika kwa kampuni anasaini same contract ambayo amesaini hapa. So that kukiraizi vitu ambazo zitakuwa pengine labda zina mushkil, anarudi kwa contract.
Kwa nini?
Alafu uzuri wa professionals mara nyingi kukiwa na issues kama hizo, kampuni inakuwa na 1 2 3 4, tunadili sana karibu karibu sana na embassy. Sasa
So you're saying for you have the kuna domestic workers and then professional workers.
yes, nako professional workers, yes.
Yeah, and now this one cuts across both genders.
Yeah. Gender zote zinaenda. Hata saizi mimi ninavyoongeleshana hapa niko na security wasichana na niko na security wavulana. Niko na housekeeping wasichana pia bado Saudi, nani Dubai, na niko na cleaners pia wasichana. So inakuanga sometimes ni both gender. Kama cleaners ni gender zote mbili kwa same company, yes.
Lakini sasa when we're looking at with what's happening, ukiangalia online watu wakisema mtu akienda kule anateseka. Is this actually a thing? Is this happening?
Mtu kwa mfano akija kama kwangu akiniambia anateseka, kwa mfano alalamike, mimi Gonga, mimi nateseka mahali niko, namuuliza ni ofisi gani ambayo imekusafirisha?
Naam.
Akiniambia ni Ashraf Agency. Kwa mfano kama ni mimi Ashraf Agency, nauliza ofisi ambayo nimemsafirisha nayo upande ya pili, kwa sababu tuko na ofisi Kenya, ndio mimi Ashraf Agency, na tuko na ofisi Saudi Arabia, ambapo issue yoyote ile before hata nipigie msichana simu ama nipate kung'ang'ana na wazazi wake, kwanza na communicate.
Naam.
Msichana kini communicate na communicate na ofisi. Kuna kesi inasema 1 2 3 4 ya mtu fulani, kwale kwao kuna files.
Mm.
Wasichana wakifika kama hivyo, wakifika Saudi Arabia, kila mmoja anaenda kwa bosi wake na files zinabaki kwa ofisi vile vile. So mimi nikisema tu ni msichana fulani anaitwa Mwana Juma, faili itaangaliwa, itaangaliwa namba ya simu ya msichana, namba ya simu ya bosi wake, atapigiwa simu ama bosi atapigiwa simu na ofisi ya kuja kwa ofisi ya kule Saudi Arabia, apewe ile kesi, alafu tutaunganishwa pamoja sote kwa conference, tunaongeleshana, msichana anaongea, bosi anaongea, mimi naongea, ndio tuweze kupata utatuzi wa haraka.
Naam. Naam. How will I know the right agency? Nini nafaa kuangalia ndio nijue hii ndio agency nzuri, hii ndio agency sawa?
Agency nzuri na agency sawa zimekuwa zimelaitiwa na serikali. In fact serikali ilifanya uchunguzi, baada kulikuwa na cases, kulikuwa a lot of cases sana za kuhusu watu kulalamika nini. Serikali ikiingilia katika chunguza ni ofisi gani ambayo inapeleka hawa, kama ile kesi yule msichana ambaye amesafirishwa kaenda mpaka sijui ni nchi gani kule kupeleka madawa ya kulevya. Ofisi kama zile huwa zinafuatiliwa na serikali, na serikali baadaye zinaziweka kwa portal yetu, portal yao ya NEA, kuwa hawa wamefungiwa, hawa ndio tumebaki nao na hatuna kesi na wao. So kujua hivyo ni either mpaka tuoneshe kuwa hii portal ukiingia ndio utajua kama hizi agency hizi zimefungiwa na agency hizi ziko sawa. Kufungiwa ndio huo ukora sasa.
Naam.
Yeah.
Okay, hii najua kando na kwamba ni agency bado ni biashara.
Naam.
Kuna vitu ambavyo kwamba vinahitajika kwa yule ambaye kwamba anasafiri, tukiachana na wewe agent, kwa yule ambaye kwamba anasafiri kwenda kule, ni vitu gani ambavyo kwamba vitahitajika kwa yeye kutoka hapa kusafiri kwenda kule, yule anayesafiri, whether ni mume whether ni mke, anakwenda kufanya kazi?
Vitu ambavyo ni muhimu kabisa, unless pengine utakuwa na maana tofauti, lakini vitu ambavyo ni muhimu kwa msichana ama kwa kijana ambaye anasafiri, kwanza ni passport yake mwenyewe ya Kenya. Pili ni ile nchi ambayo anaenda inamtumania yeye visa. Sawa? So tukipata visa ya ule kijana ama msichana ambaye anasafiri, tunachukua hiyo visa yake, tunachukua na passport yake, nachukua na license yangu mimi kama Ashraf Agency, naenda kwa Ministry of Labor, nafanyiwa clearance. Kuna clearance papers ambazo zinafanyiwa so that hizo zinamguide msichana na sheria za Kenya. Sawa? Copies zitabaki pale kwa Ministry of Labor, copies zitapewa msichana mwenyewe. Msichana atakuwa na hizo copies, so atakuwa na passport, atakuwa na visa, atakuwa na tiketi yake, alafu atakuwa na hizo clearance papers kutoka kwa Ministry of Labor na tiketi yake ya ndege, ndio ili aweze kusafiri kwa haki.
Oh, okay. Ukiachana na hizo stakabadhi za kusafiri, hizo zote maanake ni stakabadhi za kusafiri, ni kitu gani chengine kinachohitajika?
Ndio. Ni hiyo contract sasa ya sisi na yeye kwa ofisi. Ya kuwa yeye ajue kama sisi kama Ashraf Agency sheria yetu inasemaje kuhusu usafirishaji wetu na yeye. Kwa sababu tuepukane na yale mambo ya kuwa pengine akifika kule aanze kuleta ukora. Na ndio maana nimekuambia pale mwanzo kuwa lazima tuwe na namba ya family members wake, so that kukiwa na issue ambayo itakuwa ni out of ile makubaliano ya government na sisi, itakuwa ni out of hizo, hiyo ni yake yeye mwenyewe binafsi. Ndio tumemtengenezea agreement paper na sign kuwa mimi nimeamua, nikiamua sitaki kazi nataka kurudi, kwa sababu kuacha kazi ama kutoa kwenye hiyo nyumba tunawaruhusu kabisa, huwa tunawabadilisha, lakini kwa sheria. Kwa mfano kama ule bosi anampiga, bosi anamnyima chakula, bosi anamnyima mshahara, ushaelewa, huwa tuna haki ya kumtoa msichana katika nyumba na kumbadilisha. Lakini
Unafanyaje hivyo ukiwa uko hapa?
ndio nimekuambia in case msichana kivyovyote vile lazima tutacommunicate naye. Kuna wakati mwingine tunapata challenges kutoka kwa wazazi, hata kama msichana hapatikani kwa simu, kwa sababu mzazi tumemhusisha katika safari ya msichana wake ama kijana wake. Mzazi anakuja kwa ofisi anakuambia mimi namtafuta Beka simpati kwa simu. Ushaona, ukishapata hiyo ripoti kuwa Beka hapatikani kwa simu, wewe unaandika email kwa ile company. Kwa tunataka tuongee na kijana wetu fulani. Company lazima itakurespond kuwa huyu anapatikana kuanzia saa 12, tunampata, tukimpata tunamuuliza. Tuna wiki nzima tukupata, anaweza kukwambia ile site ambayo tumepelekwa network yetu kidogo ni ya shida, lakini mimi kuanzia saa 4 napatikana kwa simu. So tuna utaratibu mzuri ambao tumeweka sisi na ofisi zetu za kule na sisi na kampuni zetu za kule. Kivyovyote sisi hatuwezi kumkosa mtu.
Okay, kuna tatizo la wale ambao kwamba wanatoka hapa wanakwenda kazi. Umesema hizo vifaa zote, shughuli zote. Kuna nyingine niliona watu wanafanya training, pengine ni miezi 3 kabla ya kusafiri, ama training hii huwa ikoje?
Hapa anafanya training hapa Kenya.
Hapa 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 watu.
Kuna kwa mfano kuna utaratibu ukitaka kwenda Saudi Arabia, kuna vitengo ambavyo vimewekwa kando. Kuna training unafundishwa kwanza. Ni utaratibu ambao umewekwa na nchi ya Saudi Arabia na Kenya, kuwa hata hao wasichana ambao wanasafiri, hata kuna baadhi ya vijana ambao wanasafiri, wao wanapelekwa training kwanza, alafu kuna certificate wanapata kwanza, ili ile kampuni ambayo inawapokea, ni utaratibu ambao uko kwenye sheria, wataziona certificate zao ndio waweze kuwapatia kazi kulingana na utaratibu.
Okay.
So kuna utaratibu wa kuwa kuna, kwa mfano nikupe mfano kama wao wasichana, labda mtu ametoka mashambani huko ndani ndani, hajazoea kutumia hizi nani vitu za electronics kama hizo gas cooker whatever. So kupelekwa training kwao mara nyingi hufundishwa vitu kama hivyo, ili ndio aweze akiingia kazini awe anahudumu pasi na uoga wowote.
Oh.
Aya.
Kwa hivyo training ina faida kwao na utaratibu katika nchi.
Mohamed, nikiripoti kwamba mwajiri wangu ananidhulumu,
Naam.
Yes.
sawa, ni hatua gani umesema utanitoa kutoka hapo nipeleke kwingine, sawa, lakini ni hatua gani huyu mwajiri wangu atachukuliwa?
Yes.
Kuna utaratibu tuna makubaliano katika contract ya sisi na ofisi yetu ya Saudi Arabia ni kuwa msichana akilalamika na tukiprove kama msichana kweli hapewi chakula, msichana kweli anapigwa, msichana kweli amecheleweshwa mshahara wake, ni one of the agreement sisi na ofisi kuwa huyo mtu akipokonywa huyo msichana hapatiwi msichana mwingine.
Naam.
So tutaripoti kwa ofisi yetu ya Saudi Arabia ama Qatar ama whatever the country. Tukisharipoti kule, tukisha prove hivyo, ndio maana nimekuambia huwa kuna kuanga paka na conference calls so that tunaongea na watu wote kwa pamoja, tupate uhakika ukweli ni upi, ndio tuweze kumtoa yule msichana kule nyumba ambaye anapata hizo dhulma, tumlete kwa ile ofisi yetu ya Saudi Arabia, tukae pale tumtafutie tena kwa wiki moja ama wiki mbili, tumtafutie tena sponsor mwingine tumkabidhi. Madhara yatamsumbua tu mahali pamoja yule msichana, kwa sababu huyu sponsor wa pili ambaye atampata, kuna uwezekano akataka kuanza naye tena contract upya. Kwa hivyo kule kama amespendi miezi yake miwili mitatu, kuna uwezekano hiyo miezi miwili tena itapotelea mbali, pamoja na kuwa atakuwa amelipwa kwa mfano, lakini akiingia kwa sponsor mwingine ataanza tena contract upya. Kwa hivyo kama atakuwa amesaini 2 years contract hapa, ita extend kwa sababu hiyo. Anaweza tena kufanya miaka 2 na miezi 4.
So nikienda kwa sponsor mwingine naanza tena a new year. Lakini kama nishafanya 6 months hii side ingine
Sasa kuna sponsor mwenye ataelewa, unaweza mueleza sponsor akaelewa, lakini mostly ni wale wanasema sisi tunajua contract ni 2 years. Kwa hivyo msichana wanashauriana, lakini si kitu ya kulazimisha.
na hela zangu.
Hela zako zile ambazo umetoka kule unalipwa. Kwa mfano umefanya kwangu miezi 6, si ndio?
Naam. Naam.
Lakini kuna manyanyaso, umefika mahali mpaka unaona huwezi na umeturipotia, tumeprove kama ni ukweli.
Naam.
Salary zako ulikuwa unalipwa, lakini anakupiga, hakupi chakula, hakupi amani, mahali pa kulala ni mahali pa shida, tunakutoa pale. Salary umelipwa zile za 6 months, sawa?
Naam.
Ukija hapa kwa ofisi tunakushauri, tunakwambia lakini hawa sponsor wa pili ambao tutakupatia mara nyingi wanataka waanze tena contract kwa miaka mingapi? Miaka 2. Sasa wewe kama shida yako ni kazi, itabidi hii contract yako ya kwenye hii agreement yetu ya ofisini huku Kenya itaterminatiwa mpaka for your 2 years.
Naam.
So kama umefanya 6 months kule, huku nako utafanya 2 years.
Haya. Sasa niseme mi nimenyanyaswa na sitaki kukaa huko tena. Nataka kurudi nyumbani. Na nimefanya 6 months.
Pia kuna utaratibu.
Naweza rudi nyumbani?
Kuna vile unaweza ambiwa ufanye kazi miezi 2 ujikatie tikiti wewe mwenyewe urudi, na pia kuna sisi kama agent tunaambiwa instead of huyu amekataa na tumejaribu kumshauri akate tikiti arudi nyumbani hawezi, sisi watu tunafanya replacement, tunatuma na wasichana wengine wa kumreplace huyu, so cost za huyu zitachukuliwa na wao wengine. Kama ofisi tunakubali kuingia gharama, tunasema hakuna biashara ambayo haina faida na hasara, so tutamchukulia Mwarabu msichana mwingine, ama ofisi ya Saudi Arabia wasichana wengine. Mara nyingi tunaita wasichana wawili ama watatu kwa yule ambaye amekata kazi, tuna replace na wasichana wawili ama watatu. Lakini pia inategemea na ofisi ambayo mna vile ambavyo mmekubaliana. Kuna ofisi nyingine pia inakwambia mmoja akikataa tuletee mmoja. Kuna mwingine anakuambia akikataa mmoja tuletee wawili. So kama agreement yenu ni ya wawili utapeleka wawili, kama ni ya mmoja utapeleka mmoja. So that utasema hawa nawapeleka pamoja na kwa silipwi, lakini nitengeneze uhusiano wangu mimi na ofisi yangu ya Saudi Arabia.
Okay.
Yeah.
Wacha tusikie swali. If you have a question, 0700917917. What do you want to know about domestic workers, especially those who are working abroad? We are speaking to Mohamed Hemed Gonga. He runs a recruiting agency. It's called Ashraf Recruiting Agency. And we're looking at unemployment realities. Let's hear from you. Good morning.
Hata hao wasichana ambao wanasafiri.
Morning Breakfast Club. Charles hapa kutoka Bamburi. I like what Mr. Mohamed is saying, and I'm really trying to understand it. Huh? Because when it comes to issues of abuse, wale watu toka hapa na wale wanarudi, especially the abused one, they come when they're in very dire condition. And what I'm trying to get is nobody wants to take responsibility or nobody wants to admit that there is certain level of kuteseka yenye iko Saudi. Yeah? In the cases that people come back in distress, what is usually the case? What is usually the situation?
Mohamed, umemsikiza. What's the situation?
Nimemsikiza. Okay, iko hivi, ndio maana nimetangulia kusema mara nyingi wasichana wetu hawaendi na hawa, si okay, wenye tunawasafirisha wengi si watu ambao wana elimu kubwa ya kimambo na usafiri. Ni watu ambao wanahitaji mkate wao wa kila siku, so that hawaingilii ndani zaidi ya kujua iwapo labda kumetokezea jambo fulani na jambo fulani, mimi kama mimi msafiri pengine haki yangu iko wapi. Na unapata hata kuna sheria inasema mtu akienda akiwa ameteseka na pengine ofisi ambayo imemsafirisha haijashughulika, ana haki ya kuchukua hatua. Ana haki ya kuchukua hatua kwa sababu hakusafiri kisirisiri, hakusafiri na wanaita panya route. Amesafiri na ofisi ambayo ni registered, na ana haki ya kuwa pengine kama hakupata haki yake kule, akija ana haki ya kwenda kwa watu wa leba na kulalamika, na huyu mwajiri na huyu mwenye ofisi ataitwa.
Na aoneshe evidence ya kuwa ni kweli alikuwa na hizo shida. Lakini unapata wengi wetu, yeye anataka akililia ako na shida, akirudi hapa nyumbani kwake, akifika nyumbani kwao anaona ni basi imeishilia hapo, kwa sababu amefika nyumbani salama, yeye hataki mambo mengi. In fact watu wetu hawapendi shida, hawapendi kusumbuka, ile kwenda kutafuta haki yake hataki. Lakini kuna watu hapa Kenya wameajiriwa hufuatilia mpaka kwenda kwa ministry of nani za labour kutafuta haki zao. Wasichana wakipata shida wakija hapa akishuka, yeye atatumia hasira yake ni kama weapon ya kuwa mimi sitaki kumuona hata Gonga, sitaki hata kumsikia Gonga. Lakini inawezekana pia kulikuwa kuna haki yake, na hata huyu Gonga anaweza pengine akashikwa na akamlipa huyu msichana kwa sababu ya mateso ambayo amepitia, akionyesha ushahidi wa kuwa nilipiga simu, hata mama yangu pia alienda kwa ofisi akaenda kamuona Gonga, lakini baadaye Gonga yeye hakushughulika.
No.
So kuna haja pia ya wasichana wetu waelimishwe kuwa akifika kule haki yake ni ipi, usafiri wake haki yake ni ipi, akiwa hapa Kenya pia kabla hajasafiri pia ajue haki zake. Kuna haja ya wasichana wetu waelimishwe at least waweze kujua, ili wakihujumika mahali waweze kupata msaada wao, kwa sababu sisi pia kama agency, mimi kama Ashraf Agency sitafurahi nikiona msichana wangu amesafiri amerudi ni mgonjwa, ana amani, ako kule anapiga simu akilalamika ako na 1 2 3 4. Sisemi kuwa ati sipati hizo challenges, na pengine kuna wale ambao pengine labda hawajapata msaada wangu kwa njia moja ama nyingine, lakini 90% ya wasichana ambao tunawasafirisha tunahakikisha tunawafuatilia. So wasichana waelimishwe kwa ufupi, wajue haki zao, wasikimbile tu kule kusafiri kwa sababu wana shida ya maisha, lakini pia wajue haki zao ni gani katika kutafuta hizi safari.
Naam.
Yes.
Asante sana. We've been speaking to Mohamed Hemed Gonga. He runs a recruiting agency. Mohamed, asante sana for letting us in on what takes place with domestic workers and then also now with the professional team that you recruit. I know we've not delved much on it. Ni kama huku kwingine hakuna changamoto mengi.
Yes, si mingi. Kwa professional si nyingi kwa professional.
Yeah.
Pengine mtu akwambie tu, hawa jamaa wamenipatia overtime lakini nilikuwa nimechoka bana, hii wiki nzima nimefanya kazi, lakini si eti nalalamika, oh, sipewi kula, sipewi ile. Ukienda kinyume na ile offer letter ambayo kijana amesaini hapa, kuna uwezo wa ile kampuni ambayo iko kule ikafungwa kabisa kulingana na sheria.
Naam. Overtime wanalipwa?
Overtime wanalipwa, yes.
Oh.
Wakifanya overtime lazima wanalipwa.
Unasema oh, overtime ni muhimu sana.
Muhimu sana.
Kumaanisha hapa overtime ipo.
Mimi nimemwelewa.
Swahilipot FM 91.7. Yeah. Hola.